Bana, Tanasha anaungana na Nandy kwa mara nyingine tena, na ukifuatilia kidogo historia ya Nandy pamoja na Tanasha Donna hapo katikati, ukirudi kidogo utagundua tena kuna connection ya mtoto ambaye anatajwa kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, anaitwa Dylan, yule ambaye Nandy alikataa kwamba si mtoto wa Billnass kama watu wasemavyo. So hivyo siku hizi bana, Tanasha na Hamisa hawapo Bennett kama zamani, na ni kama kuna tatizo. Nafikiri pia ni tangu zimeanza hizi story na vitu vingine vimekuwa vikitokea, hatuoni tena. Nafikiri pia ni kutokana na namna ambavyo Hamisa pia amekuwa akitengwa, hivyo kuna vitu vingi vipo hapo katikati. Kuna namna hii story nikisema niendelee tutakesha. Nikurudishe tu kwenye hili ambalo linaendelea mpaka sasa hivi huko studio, kwa sababu tumeona pia Tanasha Donna akiwa studio na Nandy kutuandalia benga nyingine kali. Hivi karibuni kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Moja kati ya jambo hilo ni lile vibe la mziki wa Kenya pamoja na mziki wa Tanzania, ambapo kulikuwa ushindani mkubwa sana. Lakini ukifuatilia kwa undani zaidi utagundua sisi East Africa kwenye suala la muziki, kupambania mziki global, sisi ni wamoja, kwa sababu hata kwenye tuzo unaona tunachukua tuzo ki East Africa zaidi, hasa international. Diamond Platnumz juzi kashinda tuzo ya msanii bora kutokea East Africa. So utagundua kama East Africa sisi letu ni moja tu. Watu wanasema Tanasha Donna kwenye muziki amepoteza nuru, na moja kati ya sababu iliyopelekea kupoteza nuru ni baada ya yeye kuachana na Diamond Platnumz. Ni ukweli baadhi ya nadharia zinazosemwa na watu, mara nyingi sana watu wengi wanasema ukifanya kazi na Diamond Platnumz mara nyingi huenda ikawa rahisi kwako kupotea kwenye game ya Bongo Flava. Naielezea hii kidogo ili uelewe. Mimi kwa uelewa wangu pia ninaamini mara nyingi watu wengi wanaofanya kazi na Diamond Platnumz, wale ambao hupotea kwenye game ni kwa sababu kazi yote unayofanya na Diamond Platnumz, Diamond huwekeza nguvu kubwa sana kwenye hiyo kazi, na yeye pia huwa hakubali iwe project ya kizembezembe. So inakuwa ngumu kwa huyu msanii baada ya kuachana na Diamond Platnumz na kufanya project nyingine kuendelea na ile ile nguvu, kwa sababu anakosa akili ya Diamond Platnumz, anakosa ushauri wa Simba kwenye project nyingine, lakini pia maybe hawaichukulii serious kama vile Simba anavyofanya. Wapo watu wengi sana ambao naweza nikasema project zao zilienda viral sana ambazo walifanya na Diamond kuliko hizi walizofanya peke yao. Na si kweli kwamba wasanii wote waliowahi kufanya kazi na Diamond Platnumz kazi nyingine zilibuma. Hapana. Ni sawa tu. Kwa mfano unaona Jux ameachia ngoma inaitwa Enjoy. Ni ngoma kubwa sana. Kwenda na upepo wa Enjoy inahitaji akili nyingi sana ili Jux aendelee kubaki pale pale. Na hii si mara kwanza kwa Jux kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Ashafanya ngoma inaitwa Sugua na tukaona kile ambacho kiliendelea kuhappen. Kwa upande wa Tanasha Donna, project ya Gere ilikuwa kubwa sana kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini ilikuwa ngumu kwa Tanasha kuendelea na ule upepo kwa kuwa maybe hakuinvest energy kubwa kama aliyowekeza wakati anafanya project na Diamond Platnumz. Tumeona project nyingi za Tanasha hazijaenda viral kama Gere. Kuna vitu vingi huwa vinatokea kwenye muziki. Time hii hapa tunaenda kumshuhudia Nandy pamoja na Tanasha Donna kutokea 2, 5 pamoja na 4 huko Kenya. Nimekupa mifano mingi sana kwa nini labda Tanasha Donna hatumsikii kama zamani, wengine wakidai sababu ni yeye kuachana na Diamond, wengine wakisema ni kwa sababu ukifanya kazi na Simba eti lazima utapotea. Si kweli. Tuliona kina Chege walifanya kazi na Diamond Platnumz na bado wakaendelea kusurvive. Tumeona wengi sana kina Mbosso wanafanya kazi na Simba na bado wana survive. Kina Lava Lava, kina Rayvanny wanafanya kazi na Diamond Platnumz still wana survive. Hata Konde Boy alifanya kazi na Diamond na bado akaendelea kusurvive, si ndio? Kuna huyu mwanetu pia anaitwa Innoss'B kutokea huko Kongo. Alifanya moja kati ya projekti kubwa sana yeye na Diamond Platnumz. But still yupo kwenye game na anafanya poa, ila hatuoni project yenye ukubwa kiasi kile kama ile aliyofanya na Diamond Platnumz. Anaitwa Simba la Masimba Dangote. Lakini Diamond pia amewahi kufanya kazi na Fally Ipupa, lakini mpaka leo Fally anawasha moto tena ile kinomanoma.
Unafikiri hii ndio sababu hata Alikiba anaogopa kufanya kazi na Diamond Platnumz na Diamond akionekana kuwa na utayari wa kufanya kazi na Simba? Mimi naitwa Samba, tusubiri benga kali kati ya Nandy pamoja na Tanasha Donna. See you next time.